Naitwa Abdalla Shabani Mazome, mjumbe wa shina namba 13 Goba. Mimi nilikuwepo toka mwanzo wa msiba mpaka leo tunamalizia msiba. Jana muda wa saa baada ya jitihada za kwenda kuchukua mwili kushindikana, tulirudi, tulishaandaa chakula nini, basi ilibidi kwanza ile taarifa mimi nilipata, nilikuwa nao kama mtu wa pili hivi kuipata ile taarifa. Ilibidi nikamwambia jamani, hili swala limeshindikana na tumeshatayarisha chakula kingi hapa. Tukiwatangazia watu kwamba mwili hautakuwepo hapa, watu watachofanya wataondoka. Wakishaondoka itakuwaje hii chakula itakuwaje? Basi watu wakawa wananihoji sana. Katika kunihoji nikamwambia bwana, kwanza tunakula au maswali mengi yanafuata. Nilikuwa na potezea potezea ili kusudi hili swala watu wapate kula chakula afu tulitolee maelezo baadaye. Basi kweli watu wamekula chakula. Baada ya kumaliza kula chakula, huyu mwenyekiti wa serikali za mtaa, mjumbe wa serikali za mtaa ambaye kwa kiasi kikubwa ndio tumeshirikiana wote kusimama kama serikali, kuwatangazia. Lakini katika kuwatangazia tulikuwa na vitu viwili. Tukamwambia jamani, taarifa zilizopo kwamba mwili hautapatikana mpaka kesho. Yaani kwa asilimia 70 mwili hautapatikana, lakini kwa asilimia nyingine 30 chochote kinaweza kutokea. Kweli tumekaa kidogo, watu baada ya kuondoka tukapigiwa simu. Kupigiwa simu yule mwenyekiti nani mjumbe akaniambia bwana mjumbe, wacha tukaufuate mwili. Mimi natangulia na boda boda, wewe tafuta gari, chukua baadhi ya watu, twende tukauchukue mwili. Kama kuosha tutaoshea hapa. Akaniambia basi sawa. Basi na mimi baada ya kulipata vile nikamfuata mzee ambaye ana jukumu la kusimamia msiba wote. Nikamwambia mzee, nafikiri taarifa umeipata tuna.
Yeye huyo ni ndugu au sio ndugu?
Ni ndugu ambaye anaendesha msiba wote, yani ni babu yao, babu ya marehemu ambaye ndio anaendesha msiba. Basi na baba wa marehemu wote. Nikamwambia bwana, sisi itabidi tufuate mwili. Kwa hiyo cha kufanya mzee, tunaomba ridhaa yako. Mzee akasema sawa, kwa kuwa mimi miguu yangu inauma, mchukue mdogo wangu. Basi tukaongozana, mimi nikateua baadhi ya watu tukaondoka. Tunafika katikati hapo maeneo ya Ubungo, tukaanza kupigiwa simu. Kaanza kupigiwa simu, kuna kijana mmoja tulikuwa naye akasema bwana mjumbe, pokea simu. Napokea simu. Naona yule mtu anaongea kwa maki kubwa, wewe mjumbe mwili utauleta kweli? Nikamwambia mimi sisi tuko katikati. Tunakwenda huko. Kwa nini unakwenda kuchukua mwili usiku wote? Wewe una madaraka gani? Yaani jamaa kwa kifupi akawa anashambulia bila mimi nimekaa kama nimepigwa na butwa. Watu walikuwepo wasema mjumbe vipi? Nikasema bwana huyu jamaa anashutumu hivi. Nikakata simu afu baadaye nikaiacha hewani akapiga tena. Nakwambia usiporudisha huo mwili, usirudi nyumbani kwako. Usirudi nyumbani kwako. Wewe usiku unatoa mwili. Unaona hizi ni gani kutoa mwili? Na mimi nikaona huyu mtu kapanic. Mimi nilichomjibu nikamwambia sikiliza, kwani wakati inafanyika hii tukio kwanza wewe ni nani? Maana unaona unanishambulia tu sikujui. Wewe unaniambia mimi sirudi nyumbani kwangu, wewe unanifahamu mimi sirudi nyumbani kwangu. Mimi nakaa kwako. Basi ilibidi nikakata simu nikaweka kindege, nikaona usinisumbue mara tutaanza kukwazana. Basi tukaenda mpaka kule, kufika mpaka kule tukautoa mwili. Tunafika kule nikamkuta mwenzangu alitangulia. Naye ananiambia bwana kuna simu zinapigwa huko ni hatari. Lakini mwili ushatoka, nikamwambia bwana ukiwa kiongozi ni jalala, wacha tutoe mwili tutajuana. Kweli mimi nimetoka huko nikawa sina amani. Nilipofika hapa kaanza kuwahoji baadhi ya familia. Bwana imekuwaje? Wasema bwana mjumbe huyu mtu ni mzazi mwenzake ndio alikaja kalewa namna gani? Nikamwambia sasa kama kalewa mimi msiniseme kama kalewa. Na nyinyi moja kwa moja mnahusika kutoa hizi taarifa. Kwa sababu simu unayotumia ni ya kwenu. Wewe uone umpe mtu simu anishambulie mimi wakati unajua mimi niko sahihi. Mimi sikwenda kuchukua mwili ule na familia yangu. Nyinyi ndio mmetoa ruksa. Au ni kosa gani tumelifanya? Sisi tunasimamia toka juzi, tunahamasisha watu walete michango, siku tatu hatufanyi chochote. Hivi inakuwaje watu wakaniomba radhi? Basi tukaona pia kiongozi tuache. Tulichofanya tukakaa hapa. Mimi hapa kwenye msiba nilitoka kama saa 11 kupata usingizi kidogo. Baadaye akanipigia simu tukatoka. Kaja hapa mwili ukasalia, tukaenda kuzika. Kuzika tumerudi, tulikuwa na baadhi ya madeni, tumekaa kama familia na viongozi. Kweli tumemaliza msiba, tuna deni lolote tunadaiwa. Na mimi unavyoniona hivi ndio naelekea nyumbani kidogo nikapata angalau pumzika dakika 10 au kama lisali moja ili niendelee na utaratibu mwingine.
Kuchukua mwili mlipata wapi na aliyeandikisha ule mwili kwenye
Okay. Kuona sisi kwa sababu tulifuata taratibu zote. Baada ya kuona kule tulikoenda kule polisi ushirikiano ukawa hafifu, tulienda ngazi tofauti, yani tulienda juu kupita wale wanaotuhudumia. Nafikiri nikisema hivyo tukajieleza, kujieleza akasema nyinyi nendeni. Tukaenda mpaka kule. Tulipofika mpaka kule, kwa sababu tuliondoka na mtu mmoja ambaye aliandikisha mwili, alikuwa na kitambulisho cha uraia. Basi kwenda kule ndio akaandika maelezo, wakatupa mwili.
Aliyeandikisha mwili nani ambaye
Ambaye yeye tulimpointi ni ndugu wa marehemu.
Ndio marehemu.
Yeye wakati mimi nashambuliwa, yeye alichukua simu, alimpigia mtu, alitukanana sana. Akamshambulia sana. Akasema wewe una namna gani nini watu tukukute hapo. Kwa hiyo swala lishia pale.
Inasemekana huyu mwanaume hajaja kwenye mazishi.
Ya jaja na siku. Kwa sababu kwanza yani nasema Mwenyezi Mungu alijali mimi binafsi, kwa sababu kwa kifupi ndugu mwandishi, hakuna mtu ambaye hana panic. Mimi binafsi hata ningemkuta jana nafikiri kungekuwa na hali tofauti. Kwa sababu wewe huwezi kuja kunishambulia tu kwa kitu ambacho mimi si namna gani. Umeona? Na kuja na bado na mimi watu wengi walikuwa wananilinda. Wanasema yupo tumuone namna gani? Wanajua wapo wengine wanakunywa pombe namna gani. Tumuone. Bahati nzuri hajaja kabisa, hajaonekana. Kama alikuja alienda kuzika wapi? Makaburi gani?
Kwa hata jana mlivyorudisha mwili hamkumkuta.
Hakuwepo, alichukua mtoto aliozaa na marehemu kaondoka nao. Nasikia familia walimruhusu akaondoka. Mimi sijamuona mpaka.
Kwa hiyo kaondoka na mtoto.
Kaondoka na mtoto.
Okay, ni mtoto ambao amezaa naye.
Amezaa naye.
Okay. Na inasemekana pia alikuwa na ndugu zake wengine ambao alikuja nao. Wote wameshiriki kwenye msiba huu, umeona au wameondoka nao?
Hakuna tuli, hakuna tuli. Ina maana yeye aliondoka. Na yeye bado kuondoka kwake sisi nafikiri hata kwenye msiba sio shida. Kwa sababu yule mwanamke yeye alimuoa, wamezaa. Yaani yeye sio mume wake, yani sio, yani kwa kifupi hana madaraka, alikuja kama ni rafiki au namna gani. Ila bado alikuwa anataka kujibebesha mzigo, kujifanya kwamba namna gani. Lakini uhalisia ndio uko hivyo.
Steven Nestori. Ni mzaliwa wa Bukoba. Yaani pale kuna kitu kimetokea. Sisi jana baada ya kwenda polisi, tumeenda polisi tukaanzia hapa Goba. Kutoka Goba tukapewa kila kitu kwenda kuchukua mwili. Kufika pale ambia haiwezekani. Huu mwili lazima uende wapi? Nani hapo si ndo Mgulani pale.
Police post kwenye nilipa Kilwa Road.
Apima pale kwa sababu pale nadai kuna wataalamu zaidi ambao wanapima mambo ya ajali kama hizi, lazima wachukue maelezo. Kishapata maelezo yakakamilika ndo turuhusiwe kupewa mwili. Sasa tulipofika pale tukapeana tarehe kwamba sasa kesho saa 3 tuwe tumeshafika ni wapi kule, sisi tukawa tunarudi sasa na yule jamaa ALIYEZAA naye mtoto wa kwanza, tukawa tumerudi mpaka nyumbani. Sasa kufika huyo mwenyekiti na huyo mjumbe sio kaongea na rasio sijui, akaambia njoo mchukue nini mwili. Sasa mimi tukaulizana, je, siku tumeshamaliza tumeshakabidhiana kwamba tuende kesho saa 3, mtaendaje kuchukua huo mwili? Au mna wale wakaanza kutamaki sasa, au mna mbinu au mna nini? Kwa sababu sisi tumetoka kule tumeshakabidhiana na ripoti tumerudi nayo, na watu tumeshawaambia kesho tunazika saa 7. Sasa tatizo lingine ni nini sasa? Sisi tumeenda kuchukua mwili, wale ndo kususa wakaondoka zao. Kama ndo hivyo basi, kwa sababu kama mnaficha ushahidi usiandikwe, kuna tatizo gani? Ndo wakasusa wakaondoka zao.
Kwa hiyo kwa maana hii kwamba nyinyi mlienda kusaini kule mwili na kule mochwari, na wakati wa kwenda kuchukua mlienda tena kusaini kumtoa au hamkusaini?
Hatukwenda tena sasa, ndo wakaenda mabwana.
Ambaye kupitia sasa kwa mjumbe.
Tulikuwa tunawasiliana, yeye ndiye alikuwa anatupa direction zote kwamba nenda pale, ukifika pale mimi nitaongea naye, ukifika pale mtapewa barua, mtachukua mwili, mtarudi. Kufika kule tukakuta tofauti alivyokuwa anatuambia, ndo tukapigwa tarehe ya leo sasa kwamba turudi leo hii saa 3 ndo tuchukue mwili, kwa sababu daktari hayupo, yuko sijui Kibaha. Basi tukawa tumerudi. Kurudi nao bwana ndo akampigia tu sijui alasio huyo, ndo akamwambia njooni mchukue mwili. Sasa wale wakawa wamekasirika, kwani muda wote kwa kuwa mlikuwa mnajua hali ilivyo, kwa nini msipige simu bado tuko kule?
Kwa jina naitwa Rashid Makinda, maarufu sana mtaani kwangu ni Makinda. Ehe. Kwa hiyo mimi pia kwa upande wa marehemu mimi ni mjomba, kwa sababu huyu marehemu mjomba wake amemuoa dada yangu na amezaa naye watoto watatu. Kwa hiyo ni shemeji yangu, ni mtoto wa shemeji yangu. Jana kwa huyu ambaye alitaka kuleta mtafaruku jana, umeona yuko katika familia ya marehemu. Marehemu ina maana kwamba huyo ni ndugu yake katika familia, anafahamu mwenyewe. Hasa kitu ambacho mimi kilinishangaza kwamba kuonyesha na kujitanua kwamba yeye ana nafasi fulani serikalini na ana uwezo wa kufanya kitu fulani. Sasa hii sio sawa. Kama una nafasi ya kuweza kufanya kitu fulani, usiwe sehemu ya kuwatisha watu kwa sababu mimi nina nafasi fulani. Uwe ni sehemu ya msaada. Mjumbe au msaidizi wa mjumbe hajakurupuka. Sisi kama familia wafiwa tumewaomba wasimamie swala letu kwa moja mbili, kwa sababu alirudi na kuto kupata maiti.
Sasa wale wakasimama kwa vile viongozi wana dhamana ya mtaa, tukawaomba waende, lakini tulimshangaa yule ndugu yetu kuweza kumfokea kiongozi wetu wa mtaa bila kuhoji kwa kina kuona kwamba tatizo hili linatokana na nini. Viongozi wetu wako right, hawajakosea na wako vizuri kabisa na tunawaamini. Tuliweza kuamini kuwachagua kuwa viongozi, pia hata matatizo wanavyoamua kujitoa pia lazima tufanye nini? Tuwasupport. Tuliumia kwa sababu walikuwa kama wamenyong'onyea kwa kupiga zile simu, na sisi binadamu matatizo ni mengi. Umeona kwamba huenda anaweza kutokea matatizo mengine wakarudi nyuma tukakosa kufanya msaada, ikaonekana kama wanafanya msaada kwa mafungo, wakati si kweli. Utapokuwa kiongozi, kiongozi ni wanasema kwamba kama jalala, skill sehemu zote lazima uwajibike kwa 100%. Haijalishi imani ya dini, haijalishi kwamba makabila. Ukisema kiongozi, unasimama kama kiongozi, lazima ufanye vitu vyote kwa 100%. Ila tu tunashukuru tulivyowashauri kwamba acheni upepo tu mchafu, ni changamoto, na bahati nzuri yule bana alijaribu kuzungumzia lile, baada ya muda mfupi aliondoka. Baada ya kuondoka, nafikiri amani ilipatikana na kile ambacho tulikuwa tumewaomba watusaidie kwa kufuatilia mwili wa marehemu walikamilisha, wameleta mwili hapa, wameshirikiana na wazee, tumekubaliana leo asubuhi tumemstiri marehemu. Nafikiri ndugu mtangazaji, wewe ni shahidi, ulikuja mpaka makaburini, nafikiri umechukua kile ambacho umekipata kule. Mimi sijamuona pia sijasikia. Hata ile jana baada ya kuleta taarifa kwa muda mfupi aliondoka. Hatujamuona tena. Sasa sijajua kwamba alibanwa na majukumu gani ya kiserikali au mambo gani. Lakini alifika kwa muda ule ambao alifika, alishiriki kwa namna ambayo alishiriki, ila tunajua kwamba msiba ni msiba, tumemsamehe bure kwa sababu inawezekana aliguswa kwa namna moja au nyingine kuona kwamba hii kitu iko vile, alishindwa kuzuia hisia zake.
Inasemekana hakuwepo peke yake, alikuwepo na kundi lingine au wengine.
Baadhi ya wengine kweli walikuwepo, lakini kwamba sifahamu kwamba jumla walikuwa wangapi, lakini sehemu ya familia walikuja kumskoti ndugu yao